Mambo vipi mtazamaji wa KokorikoTz? Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kukagua kuku ambayo unataka kwenda kumfuga kwa ajili ya mbegu. Tofauti na kuku kwa ajili ya nyama. Kama unaenda kumla basi huwa tunaangalia uzito tu wa kuku wako, lakini kwa kuku ambaye unamfuga kwa ajili ya mbegu lazima uangalie mambo haya ili usinunue kuku ambaye atakufia nyumbani. Sasa leo tumempenda kuku huyu, tukataka tumweke kwenye shamba letu. Ana rangi nzuri ambayo inanifanya nitake kumnunua. Sasa vitu vya kwanza kukagua, cha kwanza kabisa nenda kutazama macho yake. Jicho la kuku inabidi liwe hivyo kwa kuwa ukinunua kuku ambaye jicho lake limelala kama huyu ni magonjwa na yapo mengi. Kuna mwingine anaweza kanunua kuku ana mapovu kabisa kwenye macho kama huyu. Hiyo ni dalili mbaya. Kuku anapaswa kuwa na macho makali makubwa yanaonekana hivyo. Ukinunua kuku mwenye jicho jingine unafeli. Huyu amepass vigezo vyetu, hivyo ndio ya kwanza. Tunaenda kigezo cha pili. Usiogope, mchukue, mchunguze. Hapa sasa hivi tunaenda kuangalia pua. Pua za kuku wako ambaye unaenda kununua anapaswa kuwa na pua kavu kabisa. Ukinunua kuku mwenye pua ambazo zina ubichi kama hivyo, ishara ya mafua na anaweza akakufia bandani. Kuku wetu ni mkavu kabisa kama unavyomuona, na hii pia imemfanya afuzu kigezo chetu cha pili. Tuishie hapo, tunaenda sasa hivi kutazama hii ngozi ya juu ya jicho la kuku pamoja na hapo karibu na kiremba. Na kikubwa tunaenda kutazama hawa viroboto wekundu kama wapo, na huwa wanajionyesha wazi. Kuku wetu hana kabisa, na unaweza ukamgeuza mpaka chini. Huyu pia amefuzu kigezo hicho, pia hana viroboto wekundu. Sasa wakati tunaendelea nataka ujifunze hivi kwa vitendo kabisa. Unapaswa umshike kuku mkague, usije ukafanya vitu ukajilaumu baadaye, kwa sababu kuku hawa watakufa. Sasa kingine tunaenda kuangalia kiremba hiko. Kiremba kinabidi kiwe hivyo. Kikiwa hivi chini madoa, vipele, ujue kuku wako anaumwa na usimchukue. Huyu wetu amefuzu pia kigezo hicho. Tunamkagua kweli kweli, tusije tukaingia au tukaingiza ugonjwa kwenye shamba letu. Kingine hapa tunakuja kwenye miguu yake. Kama unavyoona miguu ina ugonjwa huu unaitwa scaly mite. Watu wengi wanachukulia kawaida, lakini ni ugonjwa hatari kwa kuku. Kuku wetu miguu yako hiyo hana kabisa, na hatumlaumu kwa sababu ana rangi rangi ambayo imeingia pia kwenye miguu kutokana na uchafu na kuchakua, hivyo hana scaly mite. Kwa hiyo ni msafi na mzuri hivyo. Tunaenda bado hatumalizi, daima ukaguzi huu ni mkubwa. Tunakagua kwenye ngozi, kwenye manyoya hayo kama ana utitiri au manyoya yamelika kwa namna hiyo. Kuku wetu manyoya yake yamelala vizuri makubwa na hana utitiri kabisa. Amefuzu kigezo hicho pia. Lakini hatuishii hapo, tunaenda kufanya hivi. Wengi hamkagui, unaenda kukagua hii sehemu ya haja kubwa ya kuku na sehemu ya kutagia. Wengi tunafahamu panatakiwa pawe pakavu hivyo. Pakiwa pana michirizi ya maji kama hivi, kuku wako fahamu kuwa anaumwa na wanapeleka ugonjwa kwenye banda lako. Kwetu mkavu amefuzu. Sasa hatuondoki, usitoke. Kuna jambo la mwisho kabisa naenda kukutajia ambalo litakushangaza na litashangaza wengi kabisa. Lakini hayo yote unajifunza ndani ya KokorikoTz. Hapa ndio tuna tips ambazo tunazigawa bure bure kabisa. Lakini kuna vitu vyetu ambao wanatutafuta na kuhudhuria semina zetu wanafahamu, ambao wamenunua vitabu vyetu wanafahamu, wanapata knowledge kubwa kuhusu ufugaji wa kuku, sio kizembe. Tunawapeni hizi ili kuwaokoeni, lakini kujifunza kabisa kuna mengi. Sasa angalia, nyingine tunaenda kukagua mdomo wa kuku. Watu wengi hawakagui hapo. Una ugonjwa hatari kabisa unaitwa kenka. Lakini wakati unakagua unamuona kuku wako anakuwa sharp hivyo. Kuwa sharp pia ndio tabia ya kuku mzuri mwenye afya. Lakini sisi tunaenda kukagua ugonjwa huu wa kenka ambao ulimi wa kuku unakuwa na rangi ya brown au ya kijani.
Lakini kuku wetu unamuona, mwangalie huyu wa chini, unakuwa hivyo. Ni ugonjwa mbaya sana ambao unawasumbua kuku. Lakini kuku wetu sisi ukikompea na huyu ambaye tunaenda kumnunua, basi utaona ni mzuri. Umeona ulimi mzuri, una rangi nyekundu, mzuri namna hiyo, na amefuzu vigezo hivyo. Karibuni sana KokorikoTZ. Hapa tuna vitabu pia, tuna kamusi ya magonjwa yote ya kuku, tiba pamoja na kujua dalili zake na kujizuia mapema, lakini kuna kitabu cha uleaji wa vifaranga kienyeji. Namba zetu ni hizo hapo, tupigie, tukufunze na tufunzane. KokorikoTZ, subscribe, follow.